Mi hushangaa na hii kifo. Umesikia Hellen ameenda. Saa zingine kifo unafaa unatujulisha, mbona unakuja unachukua watoto wadogo? Saa zingine mi hushangaa mbona tuliletwa hii dunia kushangaa. Yaani hii pia imeniuma zaidi. Unaamka asubuhi unasikia mtu fulani ameenda. Mbona mapema Hellen? Ulikuwa bado hujatimiza ndoto zako. Mbona umetuacha mapema? Saa zingine kifo, Hellen, this one for you. I will just remember the moments tulikuwa na wewe. This girl had no words. Msichana alikuwa mpole, msichana alikuwa mstaarabu, msichana alikuwa hana maneno mingi. We kifo, mbona unaamua kuchukua watoto wadogo? Saa zingine unafaa unakuja unatuambia mbona. Mi naye imeniuma, yaani bado sijapona, nasikia bado sijaheal, nasikia tia Hellen ametuacha. Saa zingine we kifo wewe, saa zingine unanga huruma. Mbona uchukue Hellen? Alikuwa bado hajatimiza ndoto zake, alikuwa na malengo yake ya kufanya, alikuwa na zile vitu alikuwa kama yeye msichana alikuwa bado hajatimiza. Mbona umemchukua mapema? Saa zingine mimi ukaa chini ujiuliza maswali, mbona kifo ulikuja duniani? Mbona unaamua kuchukua wapendwa wetu? Hii nayo imeniuma sana. Hellen, this one for you. Mami, rest in peace. Tutazidi kukukumbuka. Hellen, nenda muombee jamii ya kina Hellen. Ni uchungu sana kuzika mtoto mdogo, ni uchungu sana kuzika mtoto ambaye alikuwa bado hajatimiza ndoto zake. Inauma, lakini all in all tunasemanga Mungu anakuanga na sababu. Hii naye imeniuma kweli. Hellen, just rest in peace mami. Umemaliza mwendo, acha tuachie yote Mungu. Hellen, fika salama. Rest in peace.